Joseph Richard Nzomo, mwenyekiti wa MVIWATA mtandao wa Kilimanjaro. Nilikuwa napendelea serikali kwa sasa iweze kuwaimarishia vikundi na mitandao iliyopo, kwa sababu wamejiunga kwa pamoja ili waweze kupata huduma kwa pamoja na waweze kupaza sauti zao. Wakulima wengi wanaonewa kwa vifungashio, haswa mazao wanapolima masoko yanakuwa machache, lakini vifungashio vinakuwa ni vikubwa. Kwa hiyo tungepaswa tuweze kujua vipimo halali, serikali iweze kusimamia, basi masoko yote yawe na vipimo vimoja ili waweze kuuza mazao yao kwa pamoja.
Godwin Godfrey Maro ni afisa kilimo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tumekuwa na watu wa MVIWATA Kilimanjaro ambao wanafanya mkutano mkuu wao wa 13. MVIWATA Kilimanjaro ni muunganiko wa vikundi vya wakulima na kutengeneza mtandao ambao unaunganisha mkoa mzima wa Kilimanjaro. Na kupitia kwenye vikundi vya wakulima, rahisi kwa maafisa kilimo kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya vijiji kuwafikia wakulima kiurahisi zaidi, kuwapa elimu mbalimbali inayohusiana na masuala ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ambao wakulima wanalima. Kwa hiyo sisi kama serikali tunaunga mkono MVIWATA Kilimanjaro kwa shughuli yao nzuri wanaoifanya ya kuunganisha wakulima na kuwapa wakulima elimu. Kwetu kama serikali, MVIWATA wanatusaidia ili kuweza kuwafikia wakulima kwa karibu zaidi pale ambapo nguvu ya serikali inashindwa kufika mpaka ile hatua ambayo inayohitajika. Tunawezesha, kwa mfano wanapata mbolea kwa bei rahisi. Kwa mfano kwa sasa kuna mfumo unaoitwa mfumo wa kununua mbolea kwa pamoja Tanzania nzima, ambapo serikali huwa inapanga bei elekezi ya mbolea aina ya urea na DAP. Hiyo mfumo huo umepelekea wakulima kupata mbolea kwa bei rahisi kuliko ilivyokuwa huko zamani. Natoa elimu, maana sisi kama kilimo tuna mtandao mrefu kuanzia ngazi ya mkoa, tuna wataalamu wa kilimo kwa ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na ngazi ya vijiji. Mara nyingi kabisa kila kijiji kunatakiwa kuwa na afisa ugani ambaye anatoa elimu kwa wakulima. Kila kata, kila kijiji kuna wataalamu wa kilimo ambao ni maafisa ugani wanatoa elimu kwa wakulima. Sisi kama serikali pia tunafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha wakulima wanapata masoko. Kwa mfano kama saizi serikali ilishaondoa zile ufungaji wa mipaka, kwamba wakulima sasa wako free, wanaruhusiwa kuuza mazao nje pia ya mipaka. Kwa hiyo sasa inawasaidia wakulima kulima na kuuza mazao pia sehemu mbalimbali ambapo wanaona wanaweza kupata bei nzuri. Yaani wakulima wanalima mazao na ili tija ipatikane, maana wanatakiwa kutumia mbinu za kilimo bora ambazo zinatakiwa. Kwa mfano, wanatakiwa wakulima watumie pia pembejeo, watumie mbolea, watumie mbegu bora ili kuweza kuzalisha kwa tija.